E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV? Karibu sana tuzungumze habari za michezo ambazo tuko nazo, lakini pia kwa kipindi hichi tunafahamu kwamba ni kipindi cha usajili na timu nyingi zinaendelea kujiimarisha kuelekea katika msimu ujao. Kama ambavyo tumeshapata taarifa kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao klabu ya soka ya Young Africans tayari imeshawasajili kuingia kwenye kikosi chao, lakini pia kwa upande wa Simba taarifa zilikuwa ni kama zimejificha fulani hivi, kulikuwa kuna ukimya kwa upande wa Simba Sports, lakini taarifa ambazo zimetufikia hivi sasa ni kwamba Simba wamefanikiwa kukamilisha usajili wa wachezaji wawili kwa mpigo, kwa maana ni viungo wa kati. Kuna kiungo mkabaji, lakini pia kuna mchezaji mwingine ambaye yeye ni kiungo mchezeshaji, kwa maana ni central defensive midfielder pamoja na central midfielder. Lakini wachezaji hao wote wana sifa ambazo zinafanana. Tutaangazia mchezaji mmoja baada ya mwingine kulingana na vile ambavyo tumezipata taarifa zao, na tunakwenda kumchambua mchezaji mmoja baada ya mwingine, na baadaye pia kwenye vipindi vyetu tutaendelea kuwachambua wachezaji hao kadri muda utakavyozidi kwenda, lakini pia kama kutakuwa kuna wachezaji wengine ambao wamesajiliwa pia tutaendelea kujuzana. Kwa taarifa zilizopo ni kwamba kuna kiungo mmoja wakati kutokea kule nchini Senegal. Kuna sehemu moja inaitwa Gorée ambayo iko kule nchini Senegal. Hiyo sehemu ya Gorée ni kisiwa ambacho kinapatikana kule pembezoni mwa nchi ya Senegal na ni sehemu ya mji mkuu wa nchi hiyo kwa maana ya Dakar. Na hapo Gorée bwana, kwa wale ambao wamesoma soma historia, kuna eneo moja maarufu sana ambalo linafahamika kama A Door of No Return. Ni mlango ambao ukiingia haurudi, na mlango huo bwana unapatikana katika kisiwa hicho cha Gorée, na sifa yake kubwa ni kwamba ilikuwa ndio lango kuu la watumwa kuingia katika meli kunako bahari ya Atlantic na kusafirishwa kwenda kule kufanya kazi kule barani Amerika, kwa maana katika nchi zile za Caribbean. Sasa kule Gorée kuna timu moja ambayo inaitwa Union Sportive de Gorée. Hiyo timu bwana ilikuwa ni miongoni mwa timu ambazo ziko kule, na timu hii imefanikiwa kuwa na mchezaji mmoja ambaye leo hii tunamsikia hapa na tunakwenda kusimulia wasifu wake. Sasa kule Gorée bwana kuna eneo moja linaitwa Ziguinchor, linaitwa Ziguinchor ambalo lipo kule nchini Senegal, ndipo alipozaliwa huyu mwamba ambaye ametajwa kujiunga na kikosi cha Simba. Jina lake kamili anaitwa Alassane Kante, Alassane Maodo Kante ni mchezaji wa kimataifa wa Senegal ambaye alizaliwa tarehe 20 Disemba mwaka 2000, kwa maana mpaka hivi sasa bado ana umri wa miaka 24 na hajatimiza miaka 25. Mwezi wa 12 huko mwishoni atakuwa anatimiza miaka 25 kamili nyota huyu Alassane Maodo Kante. Sasa huyu bwana mdogo yeye ni kiungo, kwa maana ana uwezo wa kucheza kama central defensive midfielder, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama central midfielder, kwa maana ana uwezo wa kucheza kama kiungo mkabaji, lakini pia kiungo mchezeshaji. Ile namba 6 na namba 8 ana uwezo mkubwa wa kucheza maeneo yale. Na taarifa tulizonazo ni kwamba amesha ingizwa kwenye orodha ya wachezaji ambao wataitumikia Simba msimu ujao, na atakuwa ameingia pale kwa ajili ya kuchukua nafasi ya Fabrice Luamba Ngoma. Huyu bwana mdogo yeye ni raia wa Senegal, lakini pia urefu wake ni mita 1.85. Ni kiungo mmoja mrefu hivi ambaye unaweza kusema kwamba anakaribiana na Fabrice Ngoma kwa urefu, lakini pia hata umbo lake pia ukimwangalia ni kama Sadio Kanouté fulani hivi. Kwa hiyo huyu bwana mdogo ametokea timu moja inaitwa Club Athletic Bizertin ya nchini Tunisia, ambako msimu uliopita katika timu yake hii ya Tunisia alicheza michezo 25 akifunga bao moja na kutoa assist moja, lakini alipata kadi za njano 6 katika michezo 25 aliyoichezea timu hiyo ya ligi kuu ya nchini Tunisia. Na alikuwa ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Bizertin ya huko huko nchini Tunisia. Na huyu bwana mdogo bwana alikuwa na mkataba kwenye timu yake hii ya Tunisia kuanzia Oktoba 10 mwaka 2022, na mkataba wake ulikuwa unaisha Juni 30 mwaka 2026. Kwa maana tangu mwaka 2022 ameitumikia timu hiyo kwa miaka mitatu, lakini walimuongezea mkataba wa mwaka mmoja ambao ulikuwa unaisha Juni 30 mwaka 2026. Lakini Simba Sports wametumia nguvu na ushawishi wa kifedha wakafanikiwa kuondoka na kijana huyu Alassane Maodo Kante. Sasa sifa zake huyu bwana mdogo, anatajwa kwamba ni kijana ambaye ana uwezo mkubwa kupiga pasi, kwa maana long passes, ana uwezo kupiga mashuti ya mbali, ana uwezo kupiga pasi fupi fupi, ana uwezo mkubwa wa kupokonya mipira, lakini pia wanasema kwamba ana skills, kwa maana ana ufundi, vitu vimo mguuni. Sasa huyu bwana mdogo, hichi ndio kitu ambacho kimewavutia Simba Sports ambao wameona kwamba performance yake aliyoonyesha katika msimu uliopita akiwa na kikosi cha timu yake ya Club Athletic Bizertin ya kutokea huko nchini Tunisia, jambo ambalo limewavutia viongozi na mabosi wa Simba Sports kuweza kukunjua pochi na kuinasa saini yake. Sasa huyu bwana mdogo bwana, kama nilivyokuambia kwamba alicheza mechi 25 akafunga bao moja na kutoa assist moja. Kwa eneo analocheza yeye ni yale yale maeneo ya kina Fabrice Ngoma, maeneo ya kina Yusuf Kagoma. Kwa hiyo ni nadra sana kumuona akihusika kwenye namba namba. Sasa huyu alikuwa ni miongoni mwa wachezaji, alikuwa ni miongoni mwa wale wa Senegali wanne ambao wanaitumikia timu hii ya nchini Tunisia, ambapo sambamba na yeye alikuwepo pia Diop Momar, alikuwepo Sissoko Ibrahima pamoja na Said Abdu ambaye wote walikuwa wanatokea Senegal na walikuwa wanaitumikia timu hiyo ya nchini Tunisia. Lakini kama haitoshi, pia alikuwa ni miongoni mwa wachezaji wachache kutoka nje ya nchi ya Tunisia ambao walikuwa wanaitumikia timu hiyo, ambapo pia kulikuwa kuna Ben Othman Firas ambaye ni raia wa Ufaransa huyu, alikuwepo Ainde Olamilekan ambaye ni Mnigeria pamoja na Mnigeria mwenzake anaitwa Favor Onyemach, lakini pia alikuwepo nyota kutoka nchini Algeria anaitwa Othman Abderrauf, ambao wao walikuwa wanakamilisha ile orodha sasa ya wachezaji wa kigeni kwenye timu hiyo ambayo ilimaliza katika nafasi ya 9 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tunisia msimu uliopita. Sasa huyu bwana mdogo bana ametokea eneo moja linaitwa Ziguinchor. Ziguinchor ni maeneo majina ambayo unatamka kwa Kifaransa. Unajua kule nchini Senegal wanaongea Kifaransa. Sasa huu amejumuishwa pia kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Senegal mara kadhaa, na hata mwaka 2022 kwenye ile michuano ya COSAFA alikuwepo, na tumeuona pia jina lake likijumuishwa kwenye mechi mbalimbali, kwa maana kwenye mechi za timu ya wakubwa, kwa maana upande wa michuano mbalimbali kama AFCON, michuano mbalimbali pia tumeona kijumuishwa jina lake. Sasa yeye, lakini hiyo sio big deal. Big deal ni kwamba amesainiwa na klabu ya soka ya Simba, na kitu ambacho kimenifanya nisimulie kidogo kuhusiana na huyu jamaa ni kwamba ametokea sehemu moja inaitwa US, ametokea timu moja inaitwa Club Athletic Bizertin, lakini kabla hajaenda Bizertin ya nchini Tunisia alikuwa akitumikia timu moja inaitwa US Gorée, kwa maana Union Sportive de Gorée ya nchini Senegal, ambapo kutoka sehemu ambayo alikuwa anaitumikia timu hii ni mwendo kama wa kilomita 2 hivi kutoka kwenye mji mkuu wa Dakar, na kutoka hapo mpaka Dakar ilikuwa ni mwendo wa kama kilomita 2. Kwa hiyo hata kwa kutembea tu mtu unatembea unafika. Na hiyo sehemu ambayo anatokea yeye huyu bwana mdogo ni sehemu ambayo inapakana na mto fulani hivi. Sehemu hii ya Ziguinchor ni sehemu ambayo inapakana na mto fulani hivi ambao ulikuwa ambao wakazi wake wanajihusisha na vitu kama kilimo cha mboga mboga, matunda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bwana Alassane Maodo Kante ni mnyama rasmi sasa, ni mnyama na ataitumikia Simba Sports kuanzia msimu ujao. Lakini pia kuna kiungo mwingine ambaye amesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports, nitakujuza hapa taarifa zake kuhusiana na kiungo huyo. Lakini kwa hivi sasa wana Simba, tukutane kwenye comments. Wanasema kwamba mnyama anafanya kimya kimya. Huyu hakukuwa na tetesi wala hakukuwa na taarifa zozote. Tayari tukaambiwa kwamba tayari mnyama ameshanasa saini yake. Una maoni gani juu ya kile ambacho kimetokea? Wana Simba, tukutane kwenye comments. Hii ni Bwigane TV. Baadaye tena tutakuja na sifa za kiungo mwingine ambaye amesajiliwa na kikosi cha na wekundu wa Msimbazi Simba. Tutakuletea taarifa zake, lakini pia tutakujuza taarifa nyingine za usajili kuhusiana na watu kama kina Kibu Dennis, hali zao zikoje ndani ya kikosi, basi tutakujuza hapa hapa Bwigane TV.